Dhidi ya Pade na Moto kapiga story na wewe ukasema kocha Robertinho ndio atakuwa kocha wa kwanza kufukuzwa. Tumeona siku ya ngao ya hisani pale Tanga. Michezo miwili amefanikiwa kuchukua ngao na akaongea maneno mengi sana. Ameanza kutaja CV zake akiwa Rwanda, akiwa wapi kote kachukua mataji. Kwa hiyo amesema safari anaianza. Kwa namna unavyokiona kocha Simba leo inaenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar pale Manungu. Bado unasimamia msimamo wako kwamba Robertinho yeye ndio atakuwa kocha wa kwanza kupewa ile thank you?
Nisema atapewa virago kama ataendelea na mwendo huu. Kuna advantage kwake kwamba kuna nafasi ya kujirekebisha. Ana bahati kwamba ana wachezaji wazuri sana, lakini shida yake kubwa ilikuwa timu yake haijaungana. Sasa kama tena atarudi timu yake ikacheza vile ilivyocheza Tanga kwenye fainali dhidi ya Yanga, tarudia ile kauli yangu kwamba atakuwa ni kocha wa kwanza kufukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu viongozi hawawezi kukubali kuwa na timu wamefanya usajili wa mabilioni ya fedha, wametengeneza kambi nzuri, wachezaji hakuna wanaodai na kadhalika na kadhalika, alafu waende wakatolewe au timu ianze kufanya kwa uzembe kama vile ilivyoonekana kule. Mimi nimeona yeye mwenyewe alijisifia, nikasema kila mtu ana aina yake ya kujisifia, kwa sababu mimi ningekuwa kocha nisingejisifia kwa timu jinsi ilivyocheza, kwa sababu ukiangalia juhudi kubwa ilikuwa ni ya wachezaji kuliko hata mfumo wa kocha. Kwa hiyo nafasi ya kujirekebisha nayo na hayo majivuno yake tutayaona kuanzia leo, kwa sababu Mtibwa ni timu naijua, ni timu ambayo inatoa ushindani, ingawa kwa msimu uliopita nafikiri walishindwa kufanya lolote dhidi ya Simba. Leo tutaanza kuona hata kama Simba watashinda, uzuri mpira unachezwa hadharani, watashinda kwa aina gani ya ushindi? Watacheza mchezo mzuri, watafunga mabao ambayo tunaona kabisa ilikuwa kweli kocha kaifanya kazi yake, au itakuwa ndio hiyo pu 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 afu wamefunga. Wakimaliza kama ikiwepo tutasema tena, na ninaamini Simba hawawezi kumkubalia hali iende hivyo. Badala yake tunataka tuone huo mpira leo dhidi ya Mtibwa. Na ndio maana nasema mimi hapa kama mnanichelewesha, nataka nikae mapema sana kwenye TV ili niangalie kwamba kweli itakuwa hivyo au sivyo.
Bado tunaona Jenerali na Robertinho wote ni kuvute inaendelea. Leo kuna story kwamba Jenerali ameandikia barua Simba anahitaji kuondoka, na watu wakaanza kujumlisha doti ya mechi ya dhidi ya Yanga pale kwa Kwani. Kocha ni kama vile hayupo kwenye mfumo wa Jenerali Moses Phiri.
Hata lakini unajua mimi hapa kidogo naona kama watu wanayakuza. Nani kawaambia Simba wamesema wameandikiwa barua? Akiandika barua anataka kuondoka sasa hivi anaenda wapi?
Hata wewe pia Simba hawajawahi kusema ukatuambia kwamba Simba anamleta golikipa kaskazini. Ukasema hapo ulituambia. Na wao pia wanaosema uona pia wamezipata.
Basi inawezekana mimi zimenipita kushoto kwa sababu na mimi labda ningekuwa nimeshazipata, lakini Phiri sio Simba sio wamemtumia. Kocha amemuingiza kwenye mechi ya kwanza, amemuingiza kwenye mechi ya pili.
Kwenda kupiga penalti.
Kwa hiyo amemuingiza, lakini amemuingiza muda mdogo sana, lakini bado amemuingiza kwa sababu watu walikuwa wanasema wanataka wamuone anacheza, ameingia amecheza. Kwa shida ni nini sasa? Kwa mimi cha kufanya mimi nafikiri hebu tusubiri kwanza. Kwa sababu gani? Mimi huwa naziamini kizipataga za kwangu. Hizi za watu wengine, ngoja tuwaachie wenyewe.
Kwa hiyo utaminisha kipa wa kaskazini, kipa kweli?
Alikuja hajaja?
Kaja, lakini kipa kweli?
Kipa kadakia timu ya taifa ya Morocco. Kadakia mabingwa wa Morocco. Morocco ni level nyingine kwenye mpira, niamini mimi. Ni vigumu sana kuamini kama hivi ninavyokuambia kwamba wenzetu wamepiga hatua kubwa sana. Lakini ubora wa timu anaotoka, ubora wake yeye na yeye kutuonyesha alichonacho ni mambo mawili tofauti. Kama umecheza Morocco na Morocco umefanya vizuri, lazima uje hapa na penyewe utuonyeshe. Kwa mimi namjua ni kipa mzuri, lakini ningependa kumuona Ayub anatuonyeshea baada ya kupewa nafasi ya kufanya kazi. Tungependa kumuona Ayub hapendelewi kupewa nafasi ya kwanza, badala yake anamuonyesha kocha mazoezini, yeye anapaswa kuanza badala ya Ali Salim. Yaani asipewe tu kwa sababu katoka Morocco. Apewe kwa sababu ameonekana ni bora mazoezini kuliko Ali Salim. Alafu adake tuone kwamba bana kweli huyu kipa ni mzuri kuliko Ali Salim. Hicho ndio nataka kukiona. Na ikiwa kama imewezekana hivyo, maana itakuwa nafasi nyingine ya kujifunza kwa makipa wetu. Lakini msimamo wangu mimi, na kila mkiniuliza swali la kipa lazima nisisitize. Ningependa Tanzania iwe na makipa wazalendo tu, wageni wote, kina Diarra waende kwao.
Yani kanuni tuwe nayo na sisi kama Waarabu.
Kama Misri.
Kina Ayubu waende kwao. Mimi kila siku nitakuwa naisisitiza.
Bwana bosi, asante.
Asante sana.
Singida Fountain Gate kesho wanaanza mashindano ya kimataifa, wanacheza dhidi ya JKU, lakini Jumapili Young Africans wao watairusha karata yao ya kwanza.
Dhidi ya JKU.
Singida. Young Africans wao karata yao ya kwanza wanaenda kuicheza dhidi ya Asas kutoka kule Djibouti.
Michezo yote miwili itachezwa Dar es Salaam. Wataanzia ugenini pia watamalizia nyumbani, lakini kwa Dar es Salaam. Lakini story nyingine, Yanga wako mbioni kuachana na Konkoni kuweza kumsajili Makabi Lilepo. Yanga ni mapema sana ama ni pressure ya ngao ndio maana sasa wanaamua kuingia vitani kwenda kutafuta mshambuliaji baada ya kelele nyingi?
Wamemwambia kweli wanaachana naye?
Ndio story ambazo zinazoendelea sasa hivi.
Ndio sasa Konkoni ya kung'ara ile mechi, ndio? Sijui, lakini mimi hebu tuache tuone kama itakuwa ni kweli. Kwa Makabi lazima atakuwa ni best kuliko Konkoni. Lakini Konkoni mbona anacheza timu ya taifa ya Ghana? Mpaka kupata nafasi timu ya taifa ya Ghana maana yake ana kitu, huenda kitu akijaanza kutokea labda wamekuwa na haraka sana. Shida hizi timu pia zina pressure kubwa. Usipokuwa kiongozi ambaye anaweza kuivumilia ile pressure inaweza kukushinda. Lakini hebu tuache tuone kama kweli Yanga wanataka kufanya hivyo au ni habari za usajili peke yake. Kingine umeuliza kuhusiana na
Mashindano ya kimataifa, Yanga anaenda kucheza dhidi ya Asas
tuna bahati sana. Timu zetu za Tanzania zina bahati kwa sababu umesema JKU ya wapi?
Zanzibar.
Singida wakishindwa JKU ikawatoa, si ndio? Wewe utafikiriaje katika hali ya kawaida? Tufanye kama mazungumzo hivi.
Wamefeli.
Anguka pakubwa.
Kubwa, kwa sababu kiukweli sisi ligi yetu iko juu, ushindani uko juu. Kama umeshika top 4 ya Tanzania, manake wewe hutakiwi kushindwa na timu kutoka kama maeneo haya kama sijui Zanzibar na wapi na wapi. Haiwezekani. Haya, tunatoka hapo unakutana na timu kutoka Djibouti. Timu kutoka Djibouti inawezaje kuitoa Yanga? Hata kama kweli mnasema mpira unadunda, inawezaje kuitoa timu kama Yanga? Haiwezekani. Yaani Yanga kama itatolewa na timu kutoka Djibouti, tutasema kocha afukuzwe, viongozi wajiuzuru, kwa sababu sisemi ninawadharau Wajibuti kwenye kucheza mpira wanacheza, lakini kwa level ya Yanga hii ni level nyingine. Mimi ninaamini Yanga wawe serious kama ambavyo unakumbuka kipindi chetu tuliwashauri wakawa serious na Zalani, si ndio? Na kweli hawakuwafanyia utani, nafikiri jumla waliogonga bao 9 kwa mechi zote mbili. Kwa hiyo hata hao kama ikiwezekana wenyewe wagonge bao nyingi, iwe sehemu pia ya maandalizi ya michuano inayokuja, kwamba hatua ya inayokuja ya Champions League, lakini iwe sehemu ya maandalizi pia ya ligi kuu ambao wanakwenda kuianza. Nafikiri itakuwa ni jambo zuri sana, lakini moja wasiwadharau. Lakini timu zetu za Tanzania zimepata bahati ya kuanza na timu ambazo tunaamini tunaweza kufanya vizuri.
Hii kwamba hakuna shirikisho, ukifungwa utatakiwa kuondoka. Inaongeza pressure kwa namna moja ama yote, ama timu zetu zinatakiwa kujifunza hapa.
Kwanza timu nyingi hazinaga ile, unapokuwa kwenye Champions League uko na malengo bana, bora niende shirikisho. Na ndio maana umeona timu nyingi zikienda shirikisho baada ya kutoka Champions League wasa kama wanaona aibu hivi, kwa sababu yanakuwa sio malengo yao. Na hiyo kutoa hamna shirikisho, mimi kwangu naona bora tu, ili na timu zetu za shirikisho na zenyewe zipambane. Kwa hiyo kilichotokea mimi nafikiri ni sawa tu. Pressure haiwezi kaongezeka, ingawa itaongeza determination kwenye hizi club zetu. Unajua kwa nini? Kila mmoja atataka kuhakikisha asije akatoka kwenye mashindano, kwa sababu hakuna alternative baada ya kushindwa. Kwa hiyo tuombe dua timu zetu zifanye vizuri. Na mimi huwa naamini kwamba timu zimejiandaa vizuri, lakini kwenye hatua hii ambayo wameanza nao Yanga, mimi naona ni hatua ambayo haipaswi kuzipa pressure timu za Tanzania, badala yake kuzifanya ziwe makini zaidi kuhakikisha zinavuka ili kwenda kwenye hatua ambayo sasa tutaanza kuangalia kwamba nini kitafanyika, kwa sababu hatua inayokuja haitakuwa nyepesi kama hii ya mwanzo.
Hivi boss, nataka turudi pale kidogo kwa Konkoni Master pale kidogo.
Konkoni
Si kwa muktasari wa yeye, kwa muktasari wa clubs. Yanga amekaa Vic Town kwenye pre-season. Yanga wamecheza michezo mitatu. Wameanza kwenye mchezo wao ule wa tamasha lao na Kaizer Chiefs. Wameenda Dar es Tanga wamecheza michezo miwili. Yanga imefunga goli 4, goli 2 pale kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Azam, si ndio?
Jumla goli 3.
Jumla goli 3. Kwenye eneo la ushambuliaji wewe ulivyolitazama, si kwa kumfuata yule mchezaji anatajwa. Umeona eneo la ushambuliaji bado la Yanga lina shida popote? Bado halijakaa sawa?
Yanga nafikiri katika michuano kwenye kombe la ngao hii, kwa nia ngao ya jamii, nafikiri Yanga ndio timu ilitengeneza nafasi nyingi sana, lakini ndio timu ambayo imetumia nafasi chache zaidi. Kwa nafasi walizotengeneza Yanga, angalau katika hizi mechi mbili wangetoka angalau na mabao 6 7 hivi, ingekuwa safi. Kwa hiyo kwenye swala la finishing bado kuna shida. Mzize kwangu ndo amekuwa best, lakini kinachoonekana kidogo experience itakuwa inamchukua taratibu, anakwenda anaimarika. Musonda amekuwa msumbufu, lakini mimi bado hajatoa kile ambacho nilikuwa naamini ningeanza kukiona kwa msimu huu na kitoa baada ya Mayele kutokuwepo. Konkoni kwa kweli mkianza kumzungumzia sasa hivi tutakuwa kama tunamuonea. Kaingia kacheza mechi moja Dakika chache, si ndio? Sijui kama ni mchezaji ambaye tunaweza tukaanza kupima kusema sasa hivi kwamba ubora wake ulikuwa kiasi gani. Tunahitaji kumuona zaidi na zaidi. Sasa kwa wao wanaokuwa naye mazoezini, kama wanataka kumtoa kweli labda, lakini mimi bado natamani kumuona ili niweze kumzungumzia vizuri, na kumuona sio akiwa na timu yake ya Ghana, kumuona akiwa na Yanga. Na naamini wenyewe wakati wanamleta kabla hajafika hapa walikuwa wameshajiridhisha, wanaamini atakuwa msaada kwao. Lakini nimeona kuna shida ya finishing ambayo saa zingine inaweza ikamalizwa na Musonda, ikamalizwa na Mzize kama kocha sasa ataanza kuwafundisha. Unajua mpira ulivyo. Mnacheza leo mnafanya vizuri, mnarudi kujifundisha tena. Mnacheza leo mnafanya vibaya, mnarudi kujifundisha tena. Ili ufanikiwe kwenye mpira ni lazima uyakubali makosa ya kila mechi. Na kila mechi ukicheza mnafanya makosa, mnarudi tena kujifundisha upya. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa kila siku kufanya, unajifunza, unarudia kufanya, unajifunza, ndio hivyo. Kwa hiyo bado mimi naona kama kuna nafasi kwa hao wachezaji wasio kaonekana kama wameharibu sana kwa sababu muda ni mfupi sana.
Kiwango cha Aziz Ki.
Aziz Ki mimi nimependa bao lake katika mechi dhidi ya Azam.
Azam FC.
Was one of the best. Ametumia uwezo wake ule alionao, na mimi nimekuwa siku zote labda nimekuwa tofauti kidogo na watu wanaamini kabisa Aziz Ki ni mchezaji ana uwezo sana, na mimi nilikuwa naamini angeweza kuja kuwa yeye ndio tegemeo la timu kama atakuwa na consistency. Shida ya Aziz Ki consistency yake, lakini pia nimekuwa nikijiuliza kitu kimoja, na nyinyi mkipata nafasi mtawauliza na wengine, kwa nini amekosa nafasi? Alikosa nafasi ya kumshawishi Nasreddine Nabi awe sehemu ya kikosi cha kwanza, na nafasi alimpa akashindwa. Sasa hivi amekuja Gamondi, sioni kama hiyo nafasi tena ameipata. Nilikuwa nikifikiri kwa kikosi hiki cha Yanga sasa hivi Aziz Ki atakiwa kwa mchezaji ambaye anaanza. Sasa kama kocha anamweka nje, maana yake kwenye uwanja wa mazoezi yeye ndo anayemuona, kashindwa kumshawishi. Lakini kama akijitahidi consistency, kwa sababu type yake ya kupiga Aziz ni tofauti sana na wachezaji ambao hawajaenda kwenye academy, lakini target yake unaiona, nguvu yake ya kupiga mpira. Hata ukiangalia kwenye ile penalty Ali Salim angeweza kuipangua kama Aziz Ki angeipiga taratibu, lakini type ya upigaji wake ana power ile ambayo inatokana na mafunzo ya aina ya upigaji. Kwa hiyo naamini kabisa ni mchezaji ambaye msimu huu ndio unapaswa kuwa msimu wa Aziz Ki kuionyesha Yanga kwamba mimi nilisajili mtu ambaye alikuwa ni sahihi, sababu msimu uliopita kiongozi au tegemeo au gumzo kwa Yanga ilikuwa ni Mayele. Sasa hivi Yanga bado hawajamtengeneza huyo mtu. Unaweza kuchukua labda tukapata Max, lakini bado je, mtu mwingine kama Aziz Ki ambaye anapaswa kuongoza pale, ilikuwa ndio time yake sasa ya kusimama na kuwaonyesha Yanga kwamba mlipata mtu sahihi katika nafasi hii. Kwa hiyo mimi ninaamini na uwezo huo anao, lakini consistency yake, yani mwendelezo wake wa kufanya matukio mazuri bado haujawa umenyooka. Kwa kazi kwake amshawishi Gamondi ampe nafasi na yeye aionyeshe Yanga.
Simba baada ya mchezo dhidi ya Padre na Moto.